Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ndipo zako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia nzata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo ndio kumegeda ni hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bidada OTF Marekani bana, mzungumzia dada taifa bana Mange Kimambi kuibua mapya kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kuweka wazi na kusema kwamba ana siri nyingi za Wasafi ambazo alikuwa akipewa na marehemu Dida. Sasa maneno yamekuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya hii post ambayo amepost bidada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, kuonekana kwamba kuna mengi ambayo anayafahamu ambayo amepewa na marehemu Dida wakati wa uhai wake, na kufika mbali zaidi Mange Kimambi kuzungumza sio kwamba Dida bana alikuwa na urafiki naye, kwa kwamba watu wengi walikuwa hawafahamu kumbe Mange Kimambi bana na Dida walikuwa na urafiki, na Dida bana alikuwa akimwambia mambo mengi sana, siri ambazo zilikuwa zikiendelea pale Wasafi. Mange Kimambi sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram amezungumza kusema kwamba Juma Lokole ni miongoni mwa wanaume ambao amekuwa akizungumza sana, kwa kwamba yale ambayo amekuwa akiyazungumza bila kufahamu ya kwamba ana siri zake nyingi sana ambazo Dida alikuwa akimpatia. Lakini pia Diamondplatnumz ambaye ni CEO wa Wasafi, naye pia Mange Kimambi amezungumza kusema kwamba ana mengi ambayo anayafahamu ambayo amepewa na marehemu Dida. Sasa kwa hiki ambacho alikizungumza Mange Kimambi kusema kwamba yuko mbioni kutoboa siri ambayo amekuwa akipewa na marehemu Dida, baadhi ya mashabiki walimwataki sana mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba mbona Mange Kimambi amekuwa akimwandama sana Dida tokea amefariki, kuna nini ambacho Dida alimfanyia mwanadada Mange Kimambi? Muda huu ambao Mange Kimambi amekuwa akimzungumzia mwanadada Dida, kwa nini asingeutumia kumwombea apumzike kwa amani huko aliko? Kwa sababu Dida ukurasa wake hapa duniani tayari umeshafungwa. Hata kama Mange Kimambi atakazungumza nini kumhusu mwanadada Dida bana, halitaweza kufanya Dida aweze kurudi duniani. Kwa mashabiki kama vile hakupendezwa hivi na hiki ambacho Mange Kimambi amekuwa akikizungumza. Nikukumbushe tu kwamba kipindi fulani hivi wakati wa msiba mwanadada Dida, Mange Kimambi alizungumza mengi sana kuhusiana na Dida na kusema kwamba Dida bana aliacha dawa za kuasilika na ndio ilipelekea kusababisha kufa, lakini watu wamekuwa wakificha ficha pamoja na familia yake, kuonekana kwamba sijui anasingizia kusema kwamba mwanadada Dida sijui alikuwa akiumwa vidonda vya tumbo, lakini kweli ni kwamba Dida bana aliacha dawa na ndio sababu ya kifo chake, alizungumza mwanadada Mange Kimambi. Lakini pia Mange Kimambi alitoboa siri ambayo watu wengi walikuwa hawaifahamu kusema kwamba Dida sijui alizaa na marehemu Ruge Mutahaba, na kusema kwamba kipindi ambacho Dida ipo Clouds kabla ya kuja Wasafi, kumbe alikuwa akitoa kimahusiano na mkurugenzi wa hiyo Clouds Media ambaye naye hivi sasa amefariki, anajulikana kwa jina la mzee mzima Ruge Mutahaba. Kwa hiyo yote haya ni kama kumchafua hivi mwanadada Dida, na baadhi ya mashabiki kuzungumza kusema kwamba hiki ambacho anakifanya Mange Kimambi bwana sio kitu kizuri, hata kama yeye mwenyewe anaona kwamba anajipatia kipato sio kupitia ukurasa zake mbalimbali za mitandao ya kijamii, lakini tosha tu kusema kwamba marehemu huwa asemi, kwa maana kwamba akumbuke tu kwamba hii dunia tunapita, kwa maana kwamba leo ni Dida, kesho ni yeye. Sasa naye pia akifa atajisikiaje huko aliko endapo kama watu watakuwa wanamzungumzia kwa mabaya hapa duniani? Kweli ni kwamba haya ambayo amekuwa akiyazungumza Mange Kimambi bwana ni mambo ambayo sio mazuri, na hata hili ambalo ameliibua kusema kwamba ana mengi ambayo amekuwa akiyafahamu kuhusiana pale Wasafi, kwa maana kwamba siri nyingi ambazo Dida alikuwa akimpa, unaweza kwamba Diamond atajisikiaje? Kwa sababu ikumbuke tu kwamba kipindi fulani hivi Diamond wakati wa mazishi ya Dida alitangaza kusema kwamba atamsomesha mtoto wa Dida, lakini pia mtoto wa Dida hatoishi maisha magumu kupitia bwana kubwa Diamond. Sasa endapo kama Mange Kimambi atatoa hizi siri alafu Diamond akazisikia, unadhani kwamba atajisikiaje? Unahisi kwamba ni kweli anaweza akaendelea kumsomesha mtoto wa Dida kuonekana kwamba Dida ni snitch, kumbe wakati anafanya kazi alikuwa akimsnitch kwa Mange Kimambi? Kwa sababu hakuna mtu asiyefahamu kwamba Mange Kimambi na Diamond wakoje. Kipindi fulani hivi Mange alishakuzungumza sio kwamba hata iweje hatokuja kuwa na urafiki na Diamond wala hatokuja kumzungumzia mazuri Diamond. Kwa hiyo kipindi hicho ambacho Dida yuko duniani, yuko hai, alikuwa akifahamu ya kwamba baina ya Diamond na bibi Mange Kimambi ya kwamba walikuwa na ugomvi wa muda mrefu sana, lakini pia walikuwa na mabifu. Sasa kitendo cha Dida kutengeneza mazingira ya kumpa siri za Wasafi mwanadada Mange Kimambi, kwa maana kwamba adui bwana kubwa Diamond, hii itakuwa sio vizuri kwa bwana kubwa Diamond, na nadhani ya kwamba atajisikia vibaya kwa hiki ambacho Mange Kimambi atakuja kukizungumza. Kwa hiyo baadhi ya mashabiki wamezungumza kwamba ukweli ni kwamba hiki ambacho anakifanya Mange Kimambi sio kitu kizuri, kwa maana kwamba anatengeneza mazingira ya kuleta hasira, kwa sababu anapokuwa amezungumza hizi siri ambazo zikihusu pale Wasafi, nadhani ya kwamba Diamond atajisikia vibaya sana kuona kwamba Dida ni snitch, kwa maana kwamba Dida atakuwa amemsnitch. Sasa Mange Kimambi za chini ya kabeti zinaeleza kwamba ametoa vitu vichache tu ambavyo pale Wasafi aliambiwa na Dida. Kwanza kabisa Mange Kimambi amezungumza sio kwamba Diamondplatnumz ni miongoni mwa wakurugenzi ambao wamekuwa akiwatesa sana wafanyakazi wao hapo Wasafi, kwa maana kwamba pesa ambazo wamekuwa wakipewa hapo wafanyakazi wa Wasafi ni pesa ambazo kama vile haziwatoshi hivi kulingana na matumizi na majukumu waliokuwa nayo, kwa sababu Dida kipindi kile wakati yupo pale Wasafi alikuwa akipitia wakati mgumu sana, kwa maana kwamba maisha ambayo alikuwa akiishi mwanadada Dida yalikuwa ni maisha ambayo akiyaendesha kupitia biashara zake na wala sio pale Wasafi. Na hakuna asiyefahamu ya kwamba Dida alikuwa ana msaada mkubwa sana pale Wasafi, lakini kipato ambacho alikuwa akipata pale Wasafi inasadikika kwamba kilikuwa ni kipato kidogo. Na kumbuke kwamba kipindi fulani hivi kuna Baadhi ya watangazaji hapo Wasafi walitangaza kuondoka, ikiwemo mwanadada Diva the Boss alitangaza kuondoka kutoka hapo Wasafi kuelekea kwa bwana mkubwa Alikiba, mpaka pale ambapo Diamond alipomuongezea mshahara mwanadada Diva kwa sababu alihisi kwamba huenda Diva akiondoka pale Wasafi kwenda kwa mzee Alikiba, huenda timu nzima ya Wasafi itadhalilika, kuonekana kwamba hiki ambacho kinaendelea likizungumza mwanadada Mange Kimambi kwamba Wasafi wamekuwa Diamond Platnumz amekuwa akiwalipa mshahara mdogo sana wafanyakazi wake pale Wasafi, huenda Diamond alihisi kwamba atadhalilika juu kwa ambacho kimezungumzwa kwa mtandao, ndio maana alitengeneza mazingira ya kumbakisha pale Diva the Boss Wasafi. Hiko ndiko ambacho alikizungumza pia mwanadada Mange Kimambi, ambapo alipata siri kutoka mwanadada Dida kusema kwamba wafanyakazi wa pale Wasafi bana wamekuwa wakipewa hela ndogo, kwa maana kwamba Diamond amekuwa akiwanyonya. Lakini pia Dida alizungumza kumwambia mwanadada Mange Kimambi kwamba Diamond Platnumz ni miongoni mwa mabosi ambao huwa wanakunja sana, kwa maana kwamba hapendi kuona mtu anafanikiwa. Ili uweze kuondoka pale Wasafi, tengeneza mazingira tu ya mafanikio, kwa maana kwamba akikuona Diamond umefanikiwa kwa namna moja au nyingine, basi kitu ambacho anakifanya ni kwamba anakuondosha hapo Wasafi, kwa sababu Diamond huwa anapenda yeye afanikiwe kuliko wengine, kwa maana kwamba hawe anasujudiwa. Diamond ni miongoni mwa mabosi ambao huwa wanapenda sana kusujudiwa, na ndio maana mtu yote ambaye anakuwa karibu na Diamond, Diamond anataka kusujudiwa. Endapo kama Diamond hutomsujudia, basi anakutoa kwenye timu yake. Ni kitu ambacho pia Mange Kimambi amekizungumza na kusema kwamba hizo ni baadhi ya siri ambazo ameambiwa na Dida, lakini ana mengi zaidi ambayo Dida amemwambia wakati wa uhai wake, na amesema kwamba watu wasichokijua ni kwamba yeye na Dida walikuwa na urafiki mkubwa sana, tena urafiki wa siri, na mambo mengi ambayo mengine ambayo amekuwa akiyaposti madada Mange Kimambi kupitia Mange Kimambi hapo, Dida ndiye ambaye alikuwa akimpa hizo taarifa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa jamii na watu kukaa kusubiri baadhi ya siri ambazo Mange Kimambi ameziahidi kuzitangaza, na sisi kama Bio Media tutakusogezea hapa hapa endapo kama Mange Kimambi ataziweka wazi hizo siri nyingine ambazo aliambiwa na Dida. Hizo ni baadhi tu ambazo nimekusogezea. Kwa hiyo endelea kusalia nasi kwa hiki ambacho tumekusogezea, na naamini kwamba Mange Kimambi ataposti baadhi ya siri ambazo aliambiwa na mwanadada Dida, na sisi kama Bio Media huwa tunapata za ndani kabisa zile habari. Kwa hiyo kitu ambacho tunakuomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno kwa subscribe kwa habari hii na habari nyingine zaidi, kwa sababu hii ndio imeanza na tutakusogezea habari zaidi ya hizi ambazo Mange Kimambi amezungumza, kusema kwamba ana siri nyingi ambazo anazifahamu ambazo ameambiwa na Dida. Kwa hiyo hizo siri mbili ambazo nimekuambia, endelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno subscribe ili uendelee kupata mfululizo wa habari zetu, lakini pia na hii ambayo tayari imeshakuwa katika series hivi sasa. Kwa hiyo kadri tunapokuwa tunafikia hapa, kadri tunapokuwa tunatufikia habari hapa mezani kwetu kuhusiana na hiki ambacho tumesogezea kuhusiana na Mange Kimambi kutoboa siri ambazo aliambiwa na Dida, tutazidi kusogezea hapo. Kwa hiyo endelea kusalia nasi kama nilivyokuambia hapo kwa kubonyeza neno subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Lakini pia unaweza ka drop your comment hapo chini juu kama tumesogezea, unadhani kwamba ni kweli Mange Kimambi ana siri ambayo amepewa na Dida au anataka tu kumchafua Dida kwa mtandao jamii kwa sababu Dida amekufa hivi sasa? Okay, drop your comment hapo chini, tutakutana next video. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.